Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu aliyonitendea. Hii ni awamu ya tatu kufika katika madhabahu hii ya Vuka Yordani. Wiki za karibuni nimekuwa nikifuatilia mafundisho na maombezi ya mtumishi. Akawa anaombea anasema nafungua watu wenye matatizo ya kifua. Kemea TB. Nimekuwa na tatizo la kifua kikuu. Nimeugua awamu 4. Na kila kipindi natumia dawa kwa miezi sita sita.
Amen. She's giving glory to God that she's here. This is her third time to be here. She was watching Bishop Elibariki Sumbe on YouTube. One day the man of God was praying and said, see some people having problem of their chest. She had been having sick of on her chest with TB for 4 times. And all those seasons she had been using pills.
Wakati najiandaa kuja kwenye semina, siku ya kwanza sikupata ruhusa ofisini, nikapata uzito kwenye chini ya kifua na nikaanza kusikia dalili zote tena za kupata kifua kikuu, kusikia mwili hauna nguvu, kutoka jasho. Nikaona hii ni vita inataka kuinuka. Nikajiungamanisha na mafundisho ya siku ya kwanza ambayo sikuweza kufika. Baada ya kusikiliza maombezi, kifua kikaachia, kimekuwa chepesi na dalili zote nilizokuwa naziona zimepotea katika jina la Yesu.
Hallelujah. Glory to God. When she was preparing herself to come for the seminar, she didn't have the opportunity from her workplace. So she decided to watch the seminar on social media, on YouTube. She had pain in her chest and it was very heavy, and all the sign of the having of the sickness coming back, she felt it. But while watching, God delivered her, and she gave glory to God.
Na hii imetokea baada ya kujua kwamba tatizo hili nyuma yake kuna nguvu za giza, baada ya kuota mtu mwanamke ananiambia kwenye ndoto kwamba nitaugua tena kifua kikuu. Lakini naamini baada ya semina hii haitatokea tena katika jina la Yesu.
Amen. She believes she has been delivered in Jesus' name.
Ushuhuda wa pili ni kuhusu mama mzazi ambaye niko naye. Mara ya kwanza kuja naye ilikuwa kipindi cha semina kutengwa na mizimu. Mtumishi akamhudumia siku ya tatu. Mama akaniambia kwamba amejisikia vizuri na anatamani nimrudishe tena mara mbili zaidi. Leo wakati tunajiandaa kuja, tumeondoka salama, lakini wakati wa kushuka tulipofika Kisongo akashindwa kabisa kushuka. Tulipopanda bajaji kufika hapa alishindwa kabisa kupiga hatua. Ikabidi mashemasi wambebe kwa kiti. Tukahudhuria siku ya pili. Tulivyoondoka, tulivyofika kulala, alilalamika sana miguu inamuuma. Baada ya hapo hiyo siku ya pili tulivyoenda kulala, tukafanya maombi tukalala. Jumamosi tulivyokuja ameweza kutembea mwenyewe. Namshukuru Mungu kwa uponyaji.
Amen. She also give glory to God for her mother that was delivered last year when we had the seminar of Gods and Idols. And also they came here on second time. She had a problem of her leg. But yesterday when the seminar was ending, she got also her deliverance. We give glory to God.
Narudisha sifa na utukufu kwa Mungu kwa matendo makuu.
Amina mama. Mungu akubariki sana.
Amen. God bless you so much.